Shukrani kwa kuendelea kutazama Uhondo TV na kufuatilia taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, na taarifa ambayo niko nayo ni kutoka katika upande wa kimichezo, taarifa inayohusu klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Taarifa hii inasema nini? Taarifa hii inasema kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga imemsimamisha kazi kaimu katibu mkuu ambaye pia ni mkurugenzi wa sheria na wanachama wakili Simon Patrick, ambapo maamuzi hayo yamekuja baada ya kikao cha dharura cha kamati ya utendaji kilichokaa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2020 ambacho kilifanyika maalum kwa ajili ya kusikiliza shutuma ambazo amehusishwa nazo. Kwa dhumuni la kuhakikisha haki inatendeka, kamati ya utendaji itateua kamati huru kuchunguza suala hili na kutoa maamuzi yenye tija kwa pande zote. Hivyo kamati ya utendaji itaisubiri kamati huru kukamilisha uchunguzi wake na kutoa ripoti juu ya tuhuma hizi. Imetolewa na mwenyekiti wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Yanga Sports Club Dr. Mshindo Msolla leo tarehe 18 Novemba mwaka 2020. Hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Shazi. Kaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Unayo nafasi ya kuwa karibu nasi pale ambapo utakuwa umesubscribe Uhondo TV, lakini pia nikukumbushe ku like, ku comment na kushare taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa YouTube. Lakini pia unayo nafasi kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa maana ya Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Tucheki Instagram at Uhondo TV na Twitter vivyo hivyo at Uhondo TV, Facebook Uhondo Online TV. Hadi wakati mwingine tena kwa taarifa nyingine ambazo zitakuwa zimeweza kujiri.